Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Uelekeo, gazeti la Machinga, gazeti la Majira pamoja na gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze urukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuweza kuanza na gazeti hili la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars katika mchezo hapo jana, mchezo wa hatua ya nusu fainali ambao uliweza kuchezwa katika uwanja Mkwakwani Tanga. Na habari hii inasema mwisho wa ubishi, huu ni mwisho wa ubishi. Simba Sport Club yaifuata Yanga Sport Club, Salim ageuka shujaa wa penati. Simba Sport Club yaifuata Yanga Afrika katika hatua ya fainali ya michuano hii ya ngao ya jamii, huku Salim Again akigeuka shujaa wa penati mara baada ya kuweza kudaka penati katika mchezo hapo jana. Moja kwa moja Simba wakaweza kutinga kunako hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe ya ngao ya jamii nchini Tanzania, na mchezo uliweza kumalizika kwa Simba Sport Club kuweza kupata penati 4 na Singida Big Stars wakipata penati 2. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yashusha Mwarabu wa Nabida. Simba Sport Club yashusha Mwarabu wa Nabida. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Max Skudu kuoga minoti, Max Skudu kuoga minoti pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, huku Gamondi akipiga mkwara, Gamondi awapiga mkwara wa mastaa wa Yanga. Yanga wafanya bara, wataka kuweza kurudi na ngao ya jamii mbele ya mtani wao. Nazungumzia Simba Sport Club. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika transfer zone Kane ndo hivyo tena, huku Lukaku apewa makavu. Sport Pesa yaijaza mihela na Mungu FC. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika na mechi ya EPL Burnley kukutana na Man City saa 4 kamili za usiku pale kuna kwa uwanja wa Tanmun. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate FC, na habari hii inasema Simba Yanga rasmi kukutana Jumapili. Simba Yanga rasmi kukutana Jumapili ni katika fainali ya ngao ya jamii baada ya mnyama kuweza kumtoa Singida Big Stars Fountain Gate kwa mikwaju ya penati ambako aliweza kupiga 4-2. Mpaka sasa hivi rasmi Simba na Yanga ndio ambao wataenda kukutana katika hatua ya fainali ya michuano hii ya Ngao ya Jamii. Na Gamondi, mechi haikuwa nyepesi. Gamondi afunguka, mechi yao na Azam haikuwa nyepesi, huku Maguire mali ya West Ham. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na niliweka kando gazeti hili la Nipashe. Sasa naliangazia gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapa zikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana. Namuona Nokinonga Baka Varane, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha Singida Big Stars, na habari hii inasema tumepata tuliyemtaka, tumempata tuliyemtaka. Simba Sport Club yaichapa Singida Big Stars penati ya goli 4-2, sasa kukutana rasmi na Yanga Afrika katika hatua ya fainali ya michuano hii ya kombe la Ngao ya Jamii. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha Yanga awachambua Simba, atamba kuwa na hawezi kuwapa pressure. Kocha Yanga awachambua Simba, atamba kuwa hawezi kuweza kuwapa pressure. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Singida na Simba zakamilisha usajili wa wachezaji wake wa kigeni. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Shomari Kapombe lakini sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi cha Singida Big Stars huyu, na habari hii inasema Simba kumenyana na Yanga Ngao ya Jamii ya hisani katika hatua ya fainali. Ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club yatoa ufafanuzi juu ya jeraha alizozipata Skudu, na huku Ahmad Ali hatujapokea malalamiko yote kuhusu Piri. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Onana hapa sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate FC, na habari hii inasema usiyempenda kaja tena Mkwakwani, usiyempenda kaja tena Mkwakwani. Resa nahodha mpya wa Chelsea, huku mwanamuziki wa Twanga Pepeta awa mama ntilie, mwanamuziki wa Twanga Pepeta awa mama ntilie, huku Ben Morison sasa ampigia magoti Nabi. Ben Morison ampigia magoti Nabi baada ya ligi kuu Kigoma yaingia Messi Tanzania. Ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Man City, Real Madrid wazindua jezi zao mpya, huku Mtanzania naye asajiliwa Saudia. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Spoti Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Spoti Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa kama ilivyo katika magazeti yote ya kimichezo ambayo ameweza kuripoti habari ya Simba na Singida Fountain Gate FC, na habari hii katika gazeti hili nayo ina ripoti ambayo inasema kama mlivyosikia Simba Yanga kucheza fainali ya Ngao ya Jamii, kama mlivyosikia Simba na Yanga kuweza kucheza ngao ya fainali ya Ngao ya Jamii. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mikwaju ya penati yaamua matokeo dhidi ya Singida Fountain Gate. Ukurasa 22 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwanja wa Mkwakwani wamuumiza kichwa Gamondi, uwanja wa Mkwakwani wamuumiza kichwa Gamondi, sasa rasmi kukutana na Simba Sport Club katika hatua ya fainali ya michuano hii ya fainali ya Ngao ya Jamii. Ukurasa 23 Wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Onana, mchezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema Simba Sport Club yaichapa au yaitoa Singida Fountain Gate kwa penati 4-2, huku shilingi bilioni 3 Simba Sport Club zaweza kutumika katika usajili. Robertino afunguka ishu ya Moses Phiri, huku Mo Dewji naye akipigilia misumari masuala ya usajili pale kuna kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kurasa 22 na kurasa 6 wa gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi ataja siri ya ushindi Mkwakwani. Gamondi ataja siri ya ushindi Mkwakwani, huku Dabo akiri ukomavu umewaponza. Dabo akiri ukomavu umewaponza, huku Gafu amtandika Bomfu Canada Open. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndio kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Joshua mchezo wa ngumi una tatizo. Ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ataka namba moja kwa kila Mtanzania. Rais Samia ataka namba moja kwa kila Mtanzania. Huku kotini huku kesi ya bandari koti ya bariki mkataba DP World, koti ya bandari kesi ya bandari koti ya bariki mkataba DP World yasema mkataba si batili, hoja za wadau hazina mashiko, wachambua hoja kwa hoja wa Mwambukusi asema watasonga mbele, wadau wazungumza hukumu huku kuweza kutafuta mwafaka. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Vyama azaki vya baini kitu katiba mpya, huku Katoliki polisi jiji kumalizana eneo la Naura. Katika ukurasa 7 gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mbinu ya kuweza kuepuka uvimbe kwenye kizazi bila athari. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Njia sahihi za kupunguza athari za unywaji kahawa, njia sahihi za kupunguza athari za unywaji kahawa. Na chanzo na Chonji asema maelekezo ya kesi yatua mahakamani, huku wazazi wenye watoto njiti waongezewa likizo. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ambayo inasema koti kuu ya bariki mkataba wa bandari, kina Mwambusi wajipanga kuweza kukata rufaa. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Mwanga wa Jamii inaandika Samia ataka Watanzania watambuliwe kwa namba. Samia ataka Watanzania waweze kutambuliwa kwa namba. Mitambo ya kupandikiza mimba yatua bandarini. Mitambo ya kuweza kupandikiza mimba yatua bandarini. Ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga rasmi kukutana Jumapili katika fainali ya Ngao ya Jamii. Ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Daktari wa ACT asema atawania urais mwaka 2025. Ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ataka mifumo ya tehama taasisi za serikali kusomana. Rais Samia ataka mifumo ya tehama katika taasisi za serikali kuweza kusomana. Ukurasa 22 Kurasa 7 na kurasa 3 ndiko kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahakama ya bariki mkataba wa bandari ya tupilia mbali shauri la kuweza kupinga katika mkataba huo lililofunguliwa na fuasi wa Chadema. Kurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yamaliza mgogoro wa ardhi KKKT wananchi Njombe, huku TASAC kuendelea kuimarisha sekta ya uchukuzi nchini. Ukurasa 7 gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo katika magazeti mengine. Nako katika gazeti hili la Wamachinga inasema Rais Samia atoa maagizo matano mifumo ya TEHAMA. Rais Samia atoa maagizo matano katika mifumo ya TEHAMA, ataka mfumo yote iweze kusomana baina ya taasisi za serikali. Ukurasa 22 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mkataba bandari, mahakama yasema madai hayana mashiko. Kesi ya mkataba bandari, mahakama yadai kesi hayana mashiko, yaitupilia mbali kesi hiyo na kuweza kusema mkataba haujakiuka sheria. Ukurasa 7 gazeti hili la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo yataka wavuvi wasikilizwe. ACT Wazalendo yataka wavuvi waweze kusikilizwa. Na NEC ajira watendaji uchaguzi zizingatie sifa na uwezo. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko, hakuna mradi utakaosimama chini ya Dr. Rais Samia. Ukurasa 7 wa gazeti hili la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Machinga sauti ya nyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia atoa maelekezo mazito. Rais Samia atoa maelekezo mazito huku mahakama ya bariki katika mkataba wa bandari ya amuru mchakato uendelee, yasisitiza hoja za wapelekewa maombi hazina mshiko, walalamikaji kutolipishwa gharama. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maeneo ya internet bure nchini yatajwa, huku habari za biashara CRDB yawapa punguzo za bei wateja simu za Galaxy S, na zaidi ya waandishi 90 wahojiwa wakamatwa Iran. Ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mitambo ya kuweza kupandikiza mimba yafungwa Muhimbili, mitambo ya kuweza kupandikiza mimba yafungwa Muhimbili, huku kigogo aburutwa kortini Igungi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Malawi yajadili mradi wa umeme Mto Songwe. Ukurasa 3 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha bandari ya Dar es Salaam, na habari hii inasema wameumbuka mkataba bandari haujakiuka katiba. Wameumbuka mkataba bandari haujaweza kukiuka katiba. Waliofungua kesi kupinga waumbuka, huku mahakama yatupilia mbali hoja zao, yasema mkataba umefuata kila sheria. Katika ukurasa 7 ukurasa 3 wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Teknolojia ya 5G itarahisisha utoaji huduma. Rais Samia funguka, agiza mifumo yote ya TEHAMA isomane ndani ya serikali. Ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. MNH kuanza upandikizaji wa mimba na Muhimbili, hospitali ya Muhimbili kuweza kuanza upandikizaji wa mimba. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema uongozi wa Samia hakuna mradi ambao utasimama. Biteko asema NEC sifa uwezo vizingatiwa katika ajira za watendaji wa uchaguzi. Ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kileka kando gazeti la Tanzania Leo sasa nalikamata gazeti la Mwanahalisi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kuna Gazeti hili la Mwanahalisi kunako siku hii leo kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Namuona pa Tundu Lissu, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni rais wetu. Lakini pia habari hii inasema Butuku ang'aka, Butuku ang'aka, huku Rais Samia akwamishwa, Rais Samia akwamishwa, azungumzia waraka wenye jina lake mtandaoni. Ni barua ya wazi inayoelekeza kwa Rais Samia. Hii ni jinsi ambavyo Butiku alivyong'aka, ambako anasema alizungumzia waraka wenye jina lake mtandaoni, huku ni barua ya wazi ambayo inaelekezwa kwa Rais Samia. Ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DP World yatisha, DP World yatisha, yaiburuza Djibouti, ICD kulipwa fidia za shilingi trilioni 1.9. Lissu azidi kuonya, ukimwona mwenzio ananyolewa wewe tia maji. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Mwanahalisi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kuungana nasi katika channel hii kwa kuweza kupata taarifa zote za michezo, burudani na taarifa zote za kiuchumi. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi, hii ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za magazeti. Nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii, bonyeza alama kengele. Hapo utakuwa umehakikisha kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa, habari na update zote kutoka hapa Sanga TV. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko bwana, sauti ya mamlaka, sauti ya hekima. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.